Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan ameongoza Watanzania katika maadhimisho ya kumbukumbu ya Siku ya Mashujaa yanayofanyika Julai 25 kila mwaka kuwakumbuka mashujaa wote waliopoteza maisha yao wakiutetea, kuupigania na kulinda uhuru wa taifa lao. Maadhimisho hayo kitaifa yamefanyika jijini Dodoma, ambapo Rais Samia amezindua ujenzi wa mnara wa mashujaa unaojengwa katika mji wa serikali Mtumba, ikiwa ni sehemu ya kumbukumbu ya Siku ya Mashujaa. Amesema amevutiwa zaidi na ramani ya uwanja wa Mashujaa Dodoma, ambapo jambo la kipekee na kubwa zaidi katika ramani hiyo ni ujenzi wa mnara mrefu zaidi Afrika.
Nilipofika nilionyeshwa ramani ya uwanja huu utakavyokuwa. Nimevutiwa sana na ramani ya uwanja wa Mashujaa. Uwanja huu utakuwa na migahawa ya kimataifa, utakuwa na kumbi za mikutano, utakuwa na vivutio vingine vya watu kupumzika na kupata burudani kama michoro ilivyoonyesha. Kubwa zaidi, utakuwa na mnara mrefu kabisa ndani ya Afrika yetu. Labda ujengwe mwingine kabla wetu haujakamilika, lakini kama wetu utakamilika mwanzo, utakuwa na sifa hizo za kuwa mnara mrefu kabisa ndani ya.
Aidha, Rais Samia ameeleza lengo la maadhimisho ya kumbukumbu ya Siku ya Mashujaa kuwa ni kutoa heshima kwa Watanzania ambao walipigania taifa, kutambua historia ya taifa pamoja na kuwaombea mashujaa wote waliotetea maslahi mapana ya Tanzania, huku akiwaasa Watanzania kulinda amani, umoja, mshikamano na utulivu na kutoruhusu mtu yeyote kuligawa taifa.
Nimalizie kwa kutoa wito kwa Watanzania wenzangu wote wa kuwaenzi mashujaa wetu kwa kudumisha amani, umoja, mshikamano na utulivu wa nchi yetu na kufanya kazi kwa bidii kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Kamwe, kamwe tusikubali mtu yoyote au kikundi cha watu kutugawa kwa kisingizio chochote kile. Tanzania ni moja na kamwe haitagawanyika.
Katika hafla hiyo, Rais Samia ameweka mkuki na ngao katika mnara wa Mashujaa, huku mkuu wa majeshi Jenerali Mkunda akiweka sime, huku mstahiki meya wa jiji la Dodoma Profesa Davis Mwamfupe akiweka upinde na mshale, na Brigedia Jenerali mstaafu Ambrose Baeke aliyepigania vita ya Kagera akiweka shoka. Nikiripotia Dunia Duara, jina langu ni Majid Hamis, Mlimani TV.